Otuoma kwanza alitudanganya, akatupromise atatuletea madawa Busia County, akatudanganya yeye mwenyewe akasema ati madawa itakuwa kwa kila hospitali. Hatuoni madawa, kila kitu nanunua, wanatudanganya ati sijui SHA, ati SHA hakuna pesa inazama. Otuoma ashikwe tu, ni mwizi na hao waziri washikwe wote, hata stoke hiyo mambo yake ile ametoroka Uganda, tutatafuta yeye. 2027 tena atakuja tudanganya hapa ati mtupe kura, na alisema yeye ndiye atatutetea kwa hii serikali ya Busia.
Asante.
Mimi ni mkazi wa hapa hivi Busia County. Mi nasemanga tu ya kwamba mwizi ikijulikana tu yeye ni mwizi, ashikwe, apelekwe mahakamani, arudishwe nini, arudishe hiyo pesa kwa wananchi, ili hiyo pesa ikuje isaidie wananchi wa Busia County. So tangu huyu gavana Otuoma ingie Busia County, hatujai ona gavana amepeleka watu ama vijana waajiriwe. Watu yani wanakaa tu ni kama hii nini Busia County hakuna watoto, hakuna nini wanafunzi wenye wamehitimu, ni hivyo tu, tunakaa tu hivyo hivyo tu. So washikwe hao watu big fish na samaki ndogo ndogo wapeleke mahakamani. Ni hayo tu.
Naitwa Elias. Mimi kama mkazi wa maeneo haya na pia mpiga kura wa ili eneo la kaunti la Busia, naonelea EACC hata waharakishe sana kushika huyo jamaa. Maanake huyu jamaa amenajisi kwanza health. Hata ukija hapa hospitali ya Kocholia hapa hakuna madawa, unanunua kila kitu, kila kitu unanunua, kila kitu tunauziwa. Unanunua syringe, unanunua kitabu, unanunua sijui nini gloves, kila kitu unanunua. Kwa kweli huyu jamaa awekwe ndani tu.
Asante.
Mimi nasema hivi, kama kuna mtu amehusika na mambo ya ufisadi anafaa kukamatwa, sababu mambo na ufisadi ndio inafanya sisi hatuna maendeleo upande hii ya Teso North. Sisi wakazi wa Malaba South Ward tunasema tunaunga mkono sana wale maofisa ambao wameshikwa, wale walikuwa wanashirikiana na Governor Otuoma washikwe, na hata Governor Otuoma mwenyewe pia ashikwe na afunguliwe mashtaka ili tuelewe pesa ambazo zimeletwa kwa kaunti zilienda wapi. Maoni yangu ni hiyo, na support ya kwamba Otuoma ashikwe pia mpaka na wale maofisa wake because wanashirikiana pamoja.
Asante.
Wakazi wa Malaba South Ward kutoka hapa Teso North. Mimi kwa majina naitwa Eli Dorienyi, ni mwendeshaji wa pikipiki. So kulingana na ile mambo yenye ilifanyika jana kwa kaunti yetu ya Busia, tunaona kwamba kuna shilingi bilioni 1.4 iliweza kupotea. Hakika mbele ya Mungu, watu wengi wanalia hapa Busia, kuja walimu wa kaunti, madaktari, wafanyakazi wote wapo wa Busia wanalia sana kutolipwa. Kumbe hiyo ndio pesa ilikuwa inafaa ilipa hao watu. So kulingana na mimi, ikiwa ukweli kuna wizi ilifanyika hiyo pesa, Gavana Otuoma pamoja na mawaziri wake wangefanya nini? Wangeshikwa ili hiyo pesa iweze kufanya nini? Kupatikana. Na sisi kama wakazi wa Teso North tunataka haki ifanye nini? Ifanyike, kwa sababu wakati Otuoma alikuja mara ya kwanza alitudanganya kwamba yeye anakuja kufanyia watu wa Busia County kazi na maendeleo, na tuoni maendeleo yoyote hapa Busia. Inakaa ni kama village, si hata county. So ikiwa hiyo pesa imezama, tafadhali tunaomba serikali tusaidie hiyo pesa iweze kutoka ifanye maendeleo hapa Busia. Asante sana.